Mtazamaji wa Tito Media TV, uzuri ni wa kuzaliwa nao. Bibi harusi hata umpambe maua, mpige makeup nyingi sana, kama alizaliwa na sura mbaya kufa hataki, lazima atabaki hivyo hivyo. Makeup huwezi kumfanya awe mzuri. So utampamba siku ya harusi, ikifika siku nyingine hali inakuwa kawaida. Na nilikuwa katika pita pita zangu, unajua tuko wakati wa kampani, na hivyo katika pita pita zangu nimejikuta kwamba nimeanguka sehemu ambako kuna directeur ambaye anahusika na masuala ya kampani. Yeye ndiye ambaye anasimamia kampani nzima ya Mheshimiwa Philippe Undji Yangya Wichibangela. Majina ya Kibembe au ndugu yangu. Na wote wale mtu. Na maana elewa tu ale weto mwana. So kwa mengi na zaidi sana pesa tazamaji, unajua kila mtu huwa anagombea na nia mbalimbali. Kupitia mzee hapa tutajua mheshimiwa lengo lake ni lipi na kugombea kwake kutaleta faida ipi kwa raia aidha wakaaji ambao wanapatikana hapa Fizi. Kwa majina mzee, karibu jitambulishe kwenye Tito Media TV.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dr. Unji Alinoti Jean. Majina yetu yamekutana tu, ni majina ya Kibembe.
Labda tunaongelea kuna ni parti politique ama niseme kundi la siasa, parti politique ambayo inaitwa AFDC, na tutapata kujua AFDC maana yake nini. Mzee atatuelewesha, atatufungulia kwa sababu ni neno ambalo lipo kifupi limefungwa. So AFDC atatuambia maana yake nini.
Ndio, AFDC maana yake Force Democratique, Alliance des Forces Démocratiques du Congo. Ni chama ambacho kiliundwa na mzee mkongwe Bahati Lukwebo.
Unaweza kukumbuka mwaka?
Ni miaka ya kutosha sasa tangia wakati wa mzee Joseph Kabila ndipo chama hicho kiliundwa.
Tukiangalia AFDC ni moja kati ya chama ambacho kinatumika na chama tawala, baadhi ya chama ambazo ziko kwenye tuseme maparti zenyewe ziko ku pouvoir, AFDC nayo iko ndani.
Ndio.
Labda kuna miradi mingi. Unajua wafanya siasa, mtu akigombea anakuwa na mipango mingi mingi. Ulisema kwamba Mheshimiwa Bahati Lukwebo hakugombea kiti cha urais, ila yeye ndo mwanzilishi wa chama cha AFDC. Ilikuwaje sasa paka nyie wengine mkajikuta mnakibeba chama hichi?
Ndio, unajua chama kinachoboreshwa vizuri katika maongozi ndicho chama kinavutia watu wengi. Hiki chama kina misingi mizuri sana ili sisi wote tujielekeze kwenye chama hicho. Hiyo ndio.
Kupitia AFDC raia ambao wanaishi tarafani Fizi watafaidi nini?
Raia wa kwanza ninawaomba kwa leo hivi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023 waje wengi sana kuja kumpokea mwanambunge wa taifa Philippe Undji Yangya atafika leo, na tunapompokea kwa wingi tunahitaji watu wote wa tarafa la Fizi wamuunge mkono kwa kumchagua yeye. Leo ndio siku yenye mbunge Philippe Undji Yangya atafika hapa, na tunaalika watu wote wa jiji la Baraka waje kwa wingi kumlaki ili wasikie habari atakazozisema kwa ajili ya manufaa ya watoto wa tarafa ya Fizi.
Na bila kusahau Tito Media TV pia sisi tutakuwa pale kumpokea mbunge wetu. Atawasili majira saa ngapi?
Atawasili hivi punde, kwa sababu kwa muda huu ninaosema yuko anakaribia kufika Kalunja. Atafanya mitingi kidogo pale, baada ya hapo ndipo ataingia jijini hapa Baraka.
Unajua mtu akigombea, mtu akiwa kiongozi, maneno yanakuwa mengi mengi sana. Sijui labda hii ni mara yake ya ngapi sasa anawania kiti cha ubunge?
Katika kiti cha ubunge ndio mara yake ya kwanza.
Labda tuulize mzee, ni plani gani au mbinu gani ambazo mko nazo katika hali ya kuleta suluhisho kwa matatizo ambayo raia wanapitia hapa Fizi?
Ndio, nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa sababu kama nilivyosema mbele, kila mbunge ana sera zake, lakini sisi sera zetu ni za kuleta kwanza amani katika tarafa la Fizi, kuleta umoja katika tarafa la Fizi na kujua ni matatizo gani makubwa sana ambayo yanatatiza raia wa Fizi, kwa sababu ni mara ya kwanza sisi kuja kugombea ubunge. Tunahitaji sasa tuambiwe na raia, sisi tunahitaji hasa hiki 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 hiki, alafu ndipo tuone kipi tunaweza tukakifanya kwa upande wa ubunge na kipi tunaweza tukakisafirisha kifike kwenye bunge kuu la taifa huko Kinshasa.
Tamaa ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha taifa letu kuteketea sana kwa sababu ya vitu kupewa, yani ile kudanganywa na vitu, baadhi ya vitu fulani fulani, chumvi, maharage na kadhalika, iko nasababisha watu wengi wanachagua vibaya. Ila tofauti na AFDC ni moja kati ya parti politiki ambayo ina watu wazima wa honorable wenye kujielewa kama vile kusikia hapa. Basi kwa mengi na zaidi, labda kuna yale ambayo nilisahau kukuuliza mzee, ulitaka uambie watazamaji wa Kongomani ambao wako nje na ndani, Wakongomani ambao watachagua wabunge na rais pia, kupitia wewe ambaye ni directeur wa kampani ya Mheshimiwa Undji, labda unaweza kuwa na mawili matatu ya kuambia wale wanaokutazama kupitia Tito Media TV, kwa sababu tuko wakati wa kampani, kuna zimebaki siku chache tu, twende tuchague viongozi ambao watakaopeleka Kongo yetu sehemu nzuri, si mbaya zaidi.
Asante sana. Mimi ninategemea ya kwamba kupitia Philippe Undji Anja akichaguliwa, watu wakimchagua, kuna mambo mengi yenye atatusaidia, kwa sababu ninajua na ninajua mbinu zake na ninajua sera zake, sitazitaja, lakini yeye peke akiulizwa kwenye ukumbi atazieleza. Hilo ni la kwanza. La pili, tusidanganyike kuchagua mtu mwingine yoyote kwenye ngazi ya urais katika nchi yetu. Tuchague Felix Antoine Tshisekedi. Kuna mambo mengi amekwisha tufanyia, hata hapa tarafa ya Fizi tunayaona sisi wenyewe na tunaweza tukasema kweli ameyafanya. Kwa hiyo tuchague Felix Antoine Tshisekedi kama vile rais ili amalize muhula wa pili.
Na ulisema mheshimiwa leo atafika, wizara itakuwa wapi?
Tutakuwa kwenye jiji hapa, kwenye jiji sehemu ya pale wanaita Pentagon, ndiko kwenye tumekwisha andaa ukumbi wetu pale.
16 Tito Media tutafika pale.
Asante sana, mnakaribishwa mfike. Kama mna maulizo mtauliza na mtajibiwa.
Ulikuwa na mimi Rashid Lusambo Brino Marishar mbele ya kamera. Nyuma kamera niko naye Sap King, na hii hapa ni Tito Media TV yetu. TV kubwa sana inafuatwa na watu wengi ulimwenguni, na ukiangalia DRC mwezi wa 12 ni mwezi wa kampani. Yaani tunaandaa vile kuchagua wabunge, kuchagua pia rais, na hapa ilikuwa katika hali ya kuongea director wa kampani ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, AFDC aidha mbunge ambaye anamfanyia kampeni anafaa kutetea raia au vipi? Ila kwa maelezo zaidi mwenyewe umeshuhudia kwamba hakuna mbunge ambaye asiyefaa. Kila mbunge anafaa na kila mbunge ana mbinu zake na idea zake na malengo yake juu ya raia wake. Mimi ni Rashid Lusambo Brino na nikushukuru tu mtazamaji ambaye ulikuwa unaifuata Tito Media TV yetu. Tuko pamoja na matukio bado yanazidi kuendelea siku by siku pia, na ikiwezekana hata ujio wa mheshimiwa utapata nafasi ya kuona kupitia Tito Media TV.